Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Naitwa mrakibu msaidizi wa Jeshi la Polisi Krista Yasinta Kayombo, mkuu wa dawati la jinsia na watoto polisi mkoa wa Dodoma. Sisi katika dawati letu la jinsia na watoto tunafanya huduma mbalimbali ikiwa ni pamoja na utoaji elimu. Ndo kazi yetu kubwa, kwa sababu katika kutoa elimu tunaweza kufikia malengo ya kuzuia vitendo vya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto visitokee, kwa sababu jamii itachukua tahadhari dhidi ya vitendo hivyo. Lakini tuna majukumu mengi. Majukumu haya pia tutaendelea kuyaainisha, lakini kimsingi tunajikita katika kupunguza, kupambana, kuainisha, kubainisha na kutanzua makosa yote yanayohusiana na ukatili dhidi ya wanawake na ukatili dhidi ya wanaume, lakini pia ukatili dhidi ya watoto. Watu wengi wanasema ni dawati la wanawake. Hapana, hili ni dawati la jinsia. Na tukisema jinsia tunamaanisha jinsia zote mbili, yani jinsia ya kike na jinsia ya kiume. Lakini tumeongeza kundi maalumu ambalo ni kundi la watoto, hivyo tunapambana dhidi ya ukatili dhidi ya watoto. Tunamlinda mwanaume dhidi ya vitendo vya ukatili kama anavyolindwa mwanamke, kwa sababu binadamu wote ni sawa na binadamu wote ni sawa bila kujali jinsia zao. Kwa hiyo jitihada zinazofanywa kwa mwanamke kumlinda asifanyiwe vitendo vya ukatili, jitihada hizo hizo ndizo tunazozifanya kwa mwanaume asifanyiwe vitendo vya ukatili. Lakini tunazidisha sana jitihada kwa mwanamke kwa sababu yeye wao imeonekana ni kundi linalofanywa ukatili zaidi. Lakini hata mwanaume tunamlinda, tunamhudumia kama binadamu anayeweza kupitia maumivu kwa ubinadamu wake. Mwanaume akifinywa patamuuma kama anavyoumia mwanamke. Mwanamume akipigwa ataumia, atapitia maumivu kama anavyoumia mwanamke. Mwanaume anaweza kalawitiwa, atapitia msongo wa mawazo, anaweza kapata magonjwa kama anavyopata mwanamke. Mwanaume anaweza kuuawa akafa kama anavyokufa mwanamke. Kwa hiyo binadamu wote ni sawa bila kujali jinsia zao, na sisi kama dawati tunawahudumia wote. Na ukija kwetu dawati wapo maafisa wa kiume na wa kike. Kwa hiyo ukija kama mwanaume umefanywa kitendo cha ukatili, utakuwa huru kuamua unataka kusikilizwa na mwanamke au mwanaume au jinsia zote mbili. Wewe utafurahi au utajiona huru ukisikilizwa na nani. Kwa hiyo wakija pale wateja wetu wanasikilizwa na wanaondoka wamefurahi, na tunatoa wito kwa wanaume, karibuni dawati la jinsia na watoto polisi, hususan kwenye mkoa wetu wa Dodoma, Dodoma fahari ya Watanzania, Dodoma makao makuu ya nchi yetu. Tunatoa huduma bora zaidi kwa mteja. Wanaume msiogope kuja dawati na hata msione aibu, na ni jambo la kawaida sana kwa mwanaume kufanyiwa kitendo cha ukatili kwa sababu tu yeye ni binadamu kama walivyo binadamu wengine, na kwa sababu pia upo katika hatari ya kufanyiwa ukatili, kwa sababu huwezi kujua huyu mwanamke unayemuoa moyo wake, tabia zake za ndani anazozificha zipoje. Kwa hiyo unaweza ukaishi na katili. Kwa hiyo ikitokea mazingira hayo usione aibu kusema. Lakini unaweza kukutana na mwanamke ambaye tu ana roho mbaya, ana roho ya kikatili. Ukikutana naye mwanaume wewe akakufanyia kitendo cha ukatili, njoo utoe taarifa. Kwa mfano, wapo wanawake ambao unamtaka labda kimapenzi kwa nia nzuri tu, lakini ukifika kule mwanamke huyu kwa sababu ya roho yake ya kikatili akakuwekea madawa ya kulevya kwenye chuchu zake, na wewe kwa sababu ya mapenzi ukajikuta umevuta au umenusa au umelamba dawa za kulevya, ukapoteza ufahamu wako, ukazimia, ukawa katika hali ambayo sio ya kawaida ya kupoteza akili, kupoteza kumbukumbu, tayari utakuwa umefanyiwa ukatili. Kwa hiyo sio wanawake wote kwamba unaweza kuwatambua kwamba huyu sio katili. Unaweza kumuona sio katili, kumbe akawa ni katili na akakujia kwa gia nzuri sana ya kuvutia, lakini nia yake ikawa ni ovu, akawa yeye ni katili. Kwa hiyo ukiona hivyo, wewe kama mwanaume simama kizalendo kwa maslahi yako wewe mwenyewe kwamba umefanyiwa kitendo cha ukatili ili upate haki yako na yule awajibishwe kisheria, lakini kwa maslahi ya wengi, kwa sababu ukimwacha mwanamke huyu ambaye ni katili, wewe mwanaume umeogopa kumtolea taarifa kwa sababu eti wewe ni mwanaume, lakini angalia madhara atakayoyafanya kwa watu wengine, kwa wanaume wenzio, lakini anaweza kafanya vitendo hivyo kwa watoto, lakini anaweza kafanya vitendo hivyo hata kwa wanawake wenzie. Kwa hiyo wanaume tunawakaribisha sana kuja kutoa taarifa tuweze kuwahudumia katika dawati letu la jinsia pale mnapofanyiwa vitendo vya ukatili.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.